Kumtegemea Mwokozi kwake na oh, kumtegemea Mwokozi na.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
hii ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday. Day set for prayers.
Jana nilifurahi sana,
Yesterday, I was very much happy.
tulifundishwa roho ya hila,
We were taught about the spirit of pretense.
na ile roho inasumbua vijana sana,
This is a spirit bothering so many people.
watu walio na umri wa chini.
People who are young in age.
Mimi nakumbuka nilitupa shilingi 3
I remember I threw 3 shillings, my father's shillings.
za baba na nimesingizia ugonjwa huo.
I slandered towards something.
Baba nikamchelewesha kwenda shambani kwa kwenda kunitafutia mwarobaini huo.
I delayed him going to the farm when he went to seek me a neem tree.
Na mimi nami niliwaza, sasa nikisema kichwa kinaniuma atakuja anisikilize.
And I thought, now when I say I feel headache, he'll come and feel my head.
Nikisema naharisha atataka aone natoka toka.
Should I say I'm diarrheaing? He'll want to see.
Nikisema na homa atataka aone natetemeka.
When I say I have fever, he'll want to see me trembling or shivering.
Nikasingizia hiyo tumbo kuuma tu.
I slandered upon the stomach ache.
Akaniletea mwarobaini.
He brought me the neem tree, and I knew it's very bitter.
Nami najua uko uchungu. Akanikorogea, kajifinika,
He stirred for me. Then I covered myself.
nikafanana na meza, kumbe na meza mate.
It sounded like I'm swallowing the neem tree. It was just...
Akasema kunywa, ikibaki uweke utakunywa tena.
He said, take a little bit, then the rest for the next time.
Nikasema
Then I said, okay,
maana niko ndani ya blanketi.
in the blanket that time.
Alipotoka nilimwaga huko chini, nikabakisha nikaweka hapo.
When he got outside, I poured it down, then threw it aside.
Akaenda akanunua quinini, Melabon na Algon, tembe 6.
He went and bought quinine and other medicines, and another medicine too, 6 tablets.
Akaniambia yeye utakula 2, mchana 2 na jioni 2.
He told me, take these 2, daytime 2, evening 2 again.
Nikasema haya.
I said, okay.
Nikaletewa glasi ya maji hapo.
A glass of water was brought for me.
Nikafanana nafungua tembe.
It sounded again, I'm opening the tablet.
Nikafanya hivi. Nikafanya hivi.
I faked again,
Lakini sikuwa nimetia kitu.
but I did not put anything in my mouth.
Nikamwaga hayo maji.
Then I poured out the water.
Na mimi sikuwa nafanya hivyo kwa sababu gani?
I was not doing so because of any reason.
Maana mimi kule kwetu kuna ngoma.
Because in our home, there's a drum.
Tunaenda kukesha Jumatano, tunaamkia Alhamisi.
We go stay overnight Wednesday, getting to Thursday.
Ijumaa, Jumamosi tunaamkia Jumapili.
Friday, Saturday to Sunday.
Na baba anapenda kupanda hii pamba hii.
And my father loved the farming cotton.
Sasa kama umekesha, sasa unachambua hii pamba hii.
So if you've stayed overnight, so you're sorting the cotton.
Mchana jua inawaka, hii macho haiwezi angalia.
Daytime, you could not see well.
Usingizi unakuja.
The sleep will come so heavy.
Naye ameketi kule, akaona mimi nasinzia, nimeshika pamba naenda chini namna hii.
And he's seated far somewhere. He'll see me dozing off.
Akaja mpaka hapo.
He came next to me.
Alipiga kelele mpaka hii pamba ikaanguka.
He really screamed and shouted till the cotton fell down.
Akaniambia kama huwezi usingizi,
He told me, if you can't manage your sleep, if you can't manage your sleep,
kama huwezi usingizi, Jumatano usiende kukesha. Jumatano usiende kukesha.
Wednesday, don't go for the overnight activities.
Maana Mungu hakuweka Jumapili 2, aliweka Jumapili 1.
Because God never said 2 Sundays. He only said 1 Sunday.
Kwa hivyo ukienda kukesha Jumatano, hakikisha Alhamisi unafanya kazi.
So when you go stay overnight Wednesday, make sure Thursday you're working.
Umesikia?
Have you heard me?
Kama huwezi usiende Jumatano.
If you can't, don't go on Wednesday.
Mimi Jumapili sina vita nayo.
On Sunday, I'm not against anything.
Iliwekwa na Mungu.
It was said by God himself.
Lakini hii yako hii utateta na mimi siku zote.
But your day here, Wednesday,
Akaondoka.
he left and went.
Nikasema huko ndani, yani mimi nisiende kukesha, nikose kwenda kwa ngoma.
I said in me, for me, I don't go for the, I felt to go for the drums and plays.
Eti kuna nini?
What is it?
Kuna kuchagua pamba.
The sorting cotton.
Hilo sitafanya.
I'll never do that.
Sikumwambia yeye kusikia, nilisema hapo.
I never told him physically, but I said in my heart.
Na sikufanya kweli.
Until I never did that.
Ikifika Jumatano ndimi wa kwanza kwenda huko.
Come Wednesday, I was the first person to go out.
Alhamisi nasumbuka.
Thursday, I suffer.
Basi nikaona kwa nini baba hanihurumii?
So I thought, why is he not sympathetic to me?
Mimi nateseka na usingizi.
I'm suffering because I was sleeping.
Nikaamua kulipiza kisasi.
I decided to revenge.
Nikachagua siku ya Jumanne.
I chose a day, Tuesday,
Isije akaona ni sababu ya usingizi.
lest he knows the reason here.
Nikaamuka sikutoka nyumbani.
I woke up. I never got out of her home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikutoka nyumbani.
I never left her home.
Akaja akaniuliza, una nini?
He came and asked me, what's wrong with you?
Nikamwambia tumbo inaniuma.
I told him the stomach ache.
Nimekuanza lini?
When did it start?
Nimelala tu nikiamka inauma.
When I woke up, I felt the upset.
Ndio akaenda akaleta mwarobaini.
He went and brought the neem tree.
Haya, namchelewesha kazini kwake na mimi si mgonjwa.
I was delaying him to work, yet I'm not unwell.
Hiyo dawa mimi sikunywa.
I never took the medicine.
Akaniwekea tena, akaenda kwa maduka.
He gave me another one and went to the shop and bought other medicine, 6 of them, 3 shillings.
Akaenda akaleta dawa 6 za shilingi 3. Nikaziweka nazo saa 10, ninajua kesho nitaenda shambani.
I knew tomorrow I'll go to the farm.
Basi nikaenda, kuna msitu ulikuwa umebakishwa hapo kwetu.
So there was a bush neighboring a homestead.
Nikaenda na hizo tembe 3 6 kazitupa hapo hapo.
I went with the 6 tablets and threw them in the bush.
Kuna majani tunakula mboga huko kwetu. Zilimea nyingi hapo.
So many bushes.
Naitwa talakushe.
So I went and threw in the bush.
Nikaenda kazitupa hapo. Tembe 6.
6 tablets.
Zilinunuliwa shilingi 3.
Bought 3 shillings.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikaenda madukani sasa.
Then I went to the shop because he knew tomorrow I'll be going to the farm.
Maana najua kesho naenda shamba. Mimi sikuwa mgonjwa kabisa.
I was totally not unwell.
Nilikuwa nalipiza vile mimi nikiwa nateseka na yeye hanihurumii.
I was revenging. I'm suffering, yet he's not sympathetic to me.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Pastor, may God bless you so much.
Umekumbusha neno kubwa sana.
You've reminded me a very good one.
Umekumbusha neno kubwa sana.
You've reminded me a very good one.
Hilo neno linatesa.
That matter persecutes many, really afflicting many.
Linatesa sana. Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So these are the prayers.
Ni siku ya maombi.
A day for prayers.
Tumsikilize mtumishi wa Mungu.
We listen to the servant of God because before the prayers, he teaches us first and leads us and tell us.
Maana kabla ya maombi hutufundisha kwanza. Akatuongoza. Akatuambia mpaka akisema tuende maombini, tuombee neno hili, basi sisi sote tuende kwa hilo.
When he says we go for prayers and pray upon this matter, we all go and target the same.
Kama una neno umelisahau na ulikuwa unataka uliandike, Bwana Yesu asifiwe sana.
If you have your own having forgotten, you wanted to write a prayer request, amen.
Unataka uliandike na umesahau, liingize hapo maombini.
You wanted to write a prayer request and you've forgotten maybe, including the prayers, God will hear you because you are the righteous.
Mungu atakusikia kwa sababu mwenye haki. Umekuja kuomba kwa ajili ya watu wengine.
You've come to pray for the sake of other people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mtumishi wa Mungu,
So, without wasting his time, the servant of God,
karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi aliyokujalia jioni ya leo.
welcome, servant of God. You talk to us. You tell us all that God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa tena nafasi jioni ya leo.
who has given us again a chance this particular evening.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu mawazo yetu yake kwetu sisi ni mema.
God's thoughts to us are good,
Tuwe na tumaini siku ya mwisho.
that we have an expected end.
Ndio maana Roho wa Mungu
That's why the Spirit of God
anagusa huku, aguse kule, aguse pale.
is touching various areas
Lengo
intentionally.
ile agano lake na plani yake kwako wewe na mimi
His covenant and his plan to you and I
litimie.
to come and pass.
Maana anasema mimi nawazia mema,
Because he says, I'm thinking good upon you, that you have an expected end.
muwe na tumaini siku za mwisho. Lakini anasema hapo chini,
But he says down there,
mkiniomba kwa bidii na kunitafuta kwa bidii nitaonekana kwenu.
when you pray unto me diligently and seek me diligently, I'll be found unto you.
Ndio maana haachi Roho wa Mungu kunena nasi.
That's why the Spirit of God doesn't stop talking to us.
Kijaliwa kupokea, kujaliwa kupokea kila wakati.
When enabled to receive. When enabled to receive, that is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujaliwa kupokea kila wakati.
When enabled to receive.
Kama alivyonena jana.
As he said yesterday, Amen.
Amen. Roho ya hila.
The spirit of pretense.
Mungu anasema kutarajia kwao wenye haki kutakuwa furaha,
God says, the anticipation of the righteous will be joy.
lakini wasio na haki
But those who are not righteous,
matumaini yao yatapotea.
Their hope will end in perdition.
Na anasema mahali pengine, haki ndiyo huinua taifa, lakini dhambi ni aibu kwa watu wote.
And he says in one area, righteousness exalted a nation, but sin is a reproach to all people.
Haijalishi wa umri gani, haijalishi wa madaraka gani, haijalishi wa cheo gani, mradi umeacha haki unatenda dhambi, aibu ndiyo itakujia.
It doesn't matter your age. It doesn't matter your promotion. It doesn't matter your rank. So long as you forsaken righteousness and committed sin, shame will come upon you.
Mungu hana upendeleo,
God is no respect of persons.
hana upendeleo.
He's no respect of persons.
Ndio maana Roho anatutafuta, tulipotea wapi?
That's why the Spirit is seeking for us. Where are we lost?
Tulipoteza wapi nyota ya mema?
Where did we lose this star of goodness that we never enabled to accept and return back,
Ili ukijaliwa kukubali na kurudi ufikie mema Mungu aliyokuahidia.
that you attain the goodness God promised for you?
Sababu mawazo yake yeye kwetu sisi ni mema.
Because his thoughts unto us are good.
Lengo Mungu atukuzwe katika maisha yetu.
Objectively, God to be glorified in our lives.
Na neno lolote lenye pumzi linaponenwa
And any word with a breath, when it is spoken,
na ujaliwe kutafakari, umelisikia lakini ukakae chini na kurudia na kulitafakari na kutafakari, hapo ndio wokovu utaupata.
then you're enabled to meditate. You hear, but now you sit down and repeat again and meditate and meditate again. That's when salvation will come for you.
Lakini kusikia tu na kushangaa, kweli leo ilikuwa ajabu.
But just hearing and being marvelous, truly it was wonderful today.
Ujaliwe kwenda kukaa chini na utafakari, Mungu atakupa mafunuo mengi.
Being able to go sit down and meditate, God will give you many revelations.
Mimi nimeshinda kuwaza tangu jana mpaka mchana wote neno hila.
I've been thinking from yesterday to today, the whole day, pretense.
Nikajua hata kusumbuka kwa vijana wetu na wasichana wetu na maisha leo ni hila.
I knew our boys and girls suffering.
Hila.
Pretense.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo wamemaliza masomo ni tabu, vibarua ni tabu,
Today, after schools, is problems. No casual jobs for them.
hata wakipata kazi hazina maana.
When they get employment, it's so low paying.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ya maisha ya hila.
Because of pretense in life.
Huko mashuleni huko kunafanywa mengi yasiyo ya kufaa,
In schools, a lot of worthless things are done there.
lakini wakija mijini wanafanana wako safi mbele za wazazi.
But when they come to the homestead, they sound very clean before the parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Na siku hizi kuna michezo inaitwa betting ya pesa.
And nowadays we have the games called betting.
Wazazi wana mizigo mingi kwanza saa hii.
Parents have a lot of burdens right now.
Hiyo fee ni tabu.
Their school fees is problems.
Tena vijana na wasichana huko mashuleni
Again, boys and girls in schools,
pesa zinaenda kwa mabetting.
a lot of money is spent in betting.
Taona mwana anasema baba, mama, huku tunarekana pesa, twende kwa tua, twende kwa mchezo.
You'll see a child saying, Father, mother, in school, been told to give money for the trip, maybe 2,000.
Elfu ngapi? 2. Na kumbe ni pesa anataka azipeleke kwa michezo yake yeye, au apeane airtime kwa mpenzi wake.
Yet he wants to spend the money in betting. Maybe give the airtime to the lover.
Haleluya. Na baba atakopa, mama atakopa, ni deni, hangeingia kwa deni hilo.
Hallelujah. And the father will borrow. The mother will borrow. He would not have got to the date.
Sema mwanangu nasoma, amesema anataka pesa, wanatakikana 2,000 3,000, maana wanaenda mchezo Eldoret, na kumbe ni uongo mtupu ni hilo.
He says, my son has said he wants money. 2,000, 3,000 is needed because they are going for games in Eldoret. Yet it's a great lie.
Na mzazi atatafuta, hata alikuwa ameweka akiba yake afanye jambo la maana,
And the parent will seek around. He had kept his saving to do something worthy,
lakini mwana kule aliko
but the child, wherever he is,
atamwendea nani jirani? Na mimi ndimi baba.
which neighbor will he go on to seek the money?
Baba ataenda tafuta pesa, au atavunja mpango yake hii
The father will go and seek money. Or maybe he'll break his plans
ambayo ameipanga hii, anatumania mwanawe, na kumbe ni uongo mtupu, kumbe ni hila tupu.
that he had planned and send the money to the child. Yet it's a great lie. Yet it's pretense in.
Leo amemaliza masomo, utaona maisha ni magumu.
Today, after schools, life will be so miserable unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona hata wamepata kazi, lakini hizo pesa wajui zinaenda wapi.
You've got the job maybe, but you don't know where the money is going.
Vile ulivyomfanya baba au mama kwa hila zako aingie deni ambalo hangeingia kwa uongo wako, nawe utakuja pata hiyo kazi na utaona ni madeni yanaingia, au utapata na njia yoyote ya kuwa hutaziona maana
The way you made your father or your mother, through your pretense, to get to death that they would not have got to. You'll also get the employment, and debt will come unto you. Maybe some ways will come and spend your money out
kwa uongo wako na hila yako.
because of your lies and your pretense.
Na ndio maisha yako leo humu.
And that is the present life right now.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hukutenda haki, ulimtia baba madeni, mama madeni, Hata akose kufanya jambo la maana,
Because you never did righteousness. You got your father to date, your mother to date, Till they fail to do something developing.
hata ni akiba ameweka, anasema mwanangu ameenda shuleni,
They had a saving saying, you've gone to school maybe.
angalau nilimpa pocket money na fee nimelipa angalau,
At least I've given him the pocket money and I've paid the school fees,
lakini utazua mahitaji mengine huko katikati huko.
but will bring in many costs in along.
Ndio mnawaona wengi wanasumbuka huko.
That's why you see many suffering around here.
Haleluya. Hata akipata hela zina njia nyingi
Hallelujah. When you get the money, so many ways
kwa maisha ya hila.
because of pretense in life.
Ndio ulimwengu wa sasa huu.
That is the present world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Roho haneni bure, anataka toba iingie ndani yako na yangu,
That's why the Spirit is not speaking in vain. He wants the repentance to come unto you and me too,
ili afanye kazi na wewe na mimi.
that he may work with you and me too.
Tusomee Mithali hiyo
Read for us Proverbs
10:28.
10:28.
Hukutenda haki watarajia mema namna gani?
You never did righteousness, expecting for good things. From where?
Mimi niliishi maisha ya hila mbele za baba na mama.
I lived pretendingly before my parents.
Nasifiwa na bidii kwa kazi ya shambani wapi, huku nimejaa manunguniko.
I was praised. I'm so hardworking in the farm. At a time, I'm full of murmuring.
Lakini ukinipa jembe nitalima.
But you do give me a hoe. I'll cultivate
Hata baba na mama wakawa wanasifu, wanasema wewe una bidii sana.
till my parents used to praise me. They say you are so hardworking.
Na tulikuwa wawili wa kiume, tumebaki wawili.
And there were two boys remaining in our home.
Mkubwa wangu ni marehemu, alikuwa yeye akichoka,
My older brother, the late, when he was tired, when he's tired, he doesn't pretend.
yeye akichoka hana hila, anasema baba, mimi nimechoka, naenda nyumbani.
He says, Father, I'm tired, I'm going home.
Full stop. Na ataangusha jembe, anaenda.
That is it. And get down the hoe and go home.
Waenda nyumbani, yeye naenda nyumbani, nimechoka.
You're going home. Yes, I'm going home. I'm tired.
Sasa ni saa 10 hii, nikapita angaa niende mtoni nikaoge.
Now it's already 4. At least I go down to the river and wash myself.
Maana tulikuwa tumefikia wavulana wakuwa tupewi maji nyumbani kuoga.
Because we were grown-ups boys at home, we could not be given the water at home.
Niende mtoni, tena mtoni nao ni safari, mashambani huko.
You were to go down to the river, and it was a bit far from our home.
Haya, sasa utoke hapa shambani saa 12
So you leave the farm at 6.
usiku huo, tena nitaendaje kuoga?
That night, how will I go to the river?
Ataondoka na atasema baba na mama, mimi nimechoka, naenda mapema niende nikaoge.
He leave and say, Father and mother, I'm tired. I'm going early and wash myself.
Amba bado ni saa 10.
It's already, it's still 4.
Mimi naenda mimi.
No, I'm going.
Na ataondoka aende.
And he'll truly leave and go.
Amesema kweli ya moyo wake, amechoka
He has said the truth of his life. He's tired.
na ataenda.
And he'll truly leave.
Tukifika nyumbani amerudi ameoga.
When I get home, he's already back from the river.
Mimi siachani na wazazi wangu, ndio nitaburuga na wao kabisa jembe
I'll never leave my parents. So I'll go ahead working so hard, cultivating.
hila hiyo.
Pretense in.
Lakini huko ndani nimejaa manunguniko.
But in me, I'm full of murmuring.
Hata tukakesha hapa kwa shamba ndio tutalimaliza hili shamba.
However we stay the whole night, will you finish this piece?
Na majirani wote saa kama hii wanasema haya mamake nino,
And all the neighbors, such hours like this, they are bidding farewell and saying, we are also going back home.
haya sisi tunaenda nyumbani. Baba na mama ndio kumepoa sasa.
My father and my mother now, they were so serious from there.
Saa 11 ndio kumekucha kwao, saa 10, saa 11
At 5 or 4, they are so hardworking from there.
ndio wamesega nguo kabisa.
Now they are holding the whole very family.
Na shamba ni la mbali,
And the farm is very far from our home.
mji ni hapa karibu na uwanja wa Mazeras, huko ndio nyumbani.
So many miles from our homestead where the farm was.
Huko Mazeras ndio nyumbani na shamba liko huko,
Very far, and the farm is in this end.
na hakuna njia nyingine, ni mguu.
No other way is tarmacking.
Mpaka saa 12:30 ndio natoka, au saa 12.
To maybe 6:30 or 6.
Siachani na wao, lakini moyoni nimejaa manunguniko.
I could not leave them. But in my heart, I'm full of murmuring.
Tukakesha hapa ndio tutamaliza hii kazi.
However, we stayed the whole night. Will you finish this work here?
Wale waendao, kwani wale sio wanadamu waendao mapema nyumbani?
For those who are going home, are they not human?
Hayo nayoongea moyoni wakati huo ndio yakazaa asma, manunguniko hayo, TB.
And speaking that in my heart, they brought asthma, tuberculosis.
Amen.
Amen.
Ndugu yangu hakushikwa na magonjwa hayo, maana yeye hakuwa mtu wa hila, alikuwa anaongea kweli.
My brother was not attacked by the same diseases because he never pretended. He spoke the truth.
Nimechoka, nimechoka.
I'm tired, that's enough.
Mimi nikaja kusifiwa, ni kijana wa bidii, ni mwana wa bidii, lakini moyoni nimejaa manunguniko.
I was praised too much. A hardworking boy, a diligent boy, but in my heart I'm full of murmuring.
Ndio nikaona magonjwa yananipata ya kifua, ndio nilikuwa na tabu nyingi.
That's why he saw diseases coming upon me. That's why he had so many problems.
Wazazi wakashangaa, huyu mwana wetu bidii hii yote ni nani amemroga?
My parents were surprised with me. All the diligence he has here, who has bewitched him?
Ndio baba akaenda mburugani, akaambiwa mwanao amerogwa, bidii yake kwa masomo na kwa kazi wamemroga.
That's why my father went to the soothsayers. He was told, your son has been bewitched. His diligence in schools and at work, they've bewitched him.
Maana wanaona kesho utakuja kuwa tajiri, atapita mitihani, atakuwa na kazi.
Because they see him tomorrow, he'll be rich, he'll pass exams very well.
Ni kweli.
Truly.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu yangu hakushikwa na magonjwa,
My brother was not attacked by those diseases.
hakushikwa, alikuwa mzima kabisa.
He was not attacked. He was very well.
Mimi mwana wa akili ndimi nikawa mgonjwa, sababu nilikuwa naishi mbele za wazazi kwa hila.
I, who is bright, I was ill from there because I lay before my parents pretendingly.
Lakini namshukuru Mungu wa mwanzilishi, ndio nilipokuja hapa nikapewa ufahamu.
But I thank God for the founder. When I came here, I was given the discernment.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee wewe Warumi 10, Mithali 10:28.
Read for us Proverbs 10:28.
Wengi kila mmoja anatarajia mema hapa duniani,
Fine, everybody is anticipating for good things.
lakini je, watenda haki?
But now, are you doing righteousness? Okay, read for us.
Tusomee.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, bali kutaraji kwao wasio haki kutapotea.
The hope of the righteous shall be gladness, but the expectation of the wicked shall perish.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha.
The hope of the righteous shall be gladness.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha.
The hope of the righteous shall be gladness.
Matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha.
The hope of the righteousness shall be gladness.
Hata ujapowaza tu, mimi natamani kitu fulani, natamani ningekuwa na kitu kile, matumaini na unatenda haki kwa uchache wako,
Whenever you think I desire this matter, I desire could be having this matter with me. Hope and doing righteousness, the little you have,
Mungu atakupa haja ya moyo wako.
God will give you your heart desire.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini huku umejaa dhuluma,
But full of oppression,
huna haki,
you are not executing righteousness.
wadhulumu watu.
You're oppressing people around.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ujifunze kutenda haki
But learn to do righteousness.
kwa kujua kwa kuchache, lakini utende haki
You knowing little, but do righteousness.
kwa vyako vichache, lakini utende haki, ufae jirani yako, upende jirani yako.
With the little you have, but do righteousness. Benefit your own neighbor. Love your own neighbor.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema matumaini yako yatakuwa furaha.
He says your hope shall be gladness.
Hata utawaza tu, mimi natamani angalau nipate kitu fulani, utaona milango inakuja.
You'll just think maybe, for me, I desire at least to get this item with me. You will see the doors opening for you.
Ndio anasema matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, lakini wanaotarajia mema na hawatendi haki, hakuna kitu chema watapata.
He says, the hope of the righteous shall be gladness. But those who expect good things, not executing righteousness, nothing good will come their way.
Mwingine yuko hata ana kitu, lakini anaishi kwa hila.
One is there with something, but living pretendingly.
Kila saa ni mtu wa kulia, mimi je, huko kwenu mala nini mashiba nini?
Every time he's crying for me. What, in your home there, what are you eating and filling your stomach with?
Na si kwamba hana kitu.
It doesn't mean he has nothing with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, jirani huko kwenu?
A neighbor in your place there, it doesn't mean he has nothing.
Na si kwamba hana kitu. Basi upewacho sio kwamba ndio kitakufaa, lakini wewe kutoa chako ufae mwingine, unaitwa mwenye haki.
Now what you're given, it doesn't mean it will benefit you, but you giving your own and benefit someone else, you are called to be righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Huitwi mwenye haki maana umepokea.
You are not called righteous because you receive something.
Huitwi mwenye haki kwa sababu umepokea cha mwingine.
You are not called righteous because you receive something from someone.
Unaitwa muhaki maana umetendea mwingine mema,
You are called righteous because you've done something good to someone else.
iwe ni kwa uchache, iwe ni kwa wingi, sawa sawa na Mungu alivyokuagiza.
Be it with the little you have, be it in plenty, according to how God commanded you.
Mungu anatambua mwenye haki wangu yuko.
God will recognize you as He is righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waweza kuishi maisha ya hila duniani hapa.
But you can live pretendingly in this world.
Hata una kitu unaishi kama masikini, mtu akulia tu, mtu wa manunguniko tu, waishi hali ya kana kwamba watu hawakupendi.
You have something with you, but you live like a poor person, crying every time. One of murmuring all. You live as if people don't love you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ndiwe wangojea hodi nyumbani kwako saa yote kwa wengine.
You're the one waiting to knock on people's doors. No, you'll never obtain anything.
Utapata kitu. Nawe jitahidi kutenda haki kwa mwingine.
You also work hard to do something good.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu, haja zako na matumaini yako yatakuwa furaha, yatakuwa furaha, yatakuwa furaha, yatakuwa furaha.
You'll see God. Your request and your hope shall be gladness. Shall be gladness. Shall be gladness. Shall be gladness.
Maana huishi maisha ya hila mbele za Mungu.
Because you don't live pretendingly before people.
Kule kwetu hata mtu amevuna ghala amejaza,
In our village, one has harvested and filled the granary.
Je, mwaka huu ni vipi mama yake Mariamu?
This year, what about it? Okay, neighbor.
Nashukuru nilipata mbegu.
I'm grateful I got the seeds.
Mbegu yangu ilirudi, kapu ya mbegu nilipata.
My seed came back. I got the seed back.
Na gala imejaa, gala imejaa.
And the granary is full, another granary is full there.
Lakini kushukuru Mungu.
But thanking God.
Kushukuru Mungu kwa sababu tumepata.
Thanking God because we've got something with us here.
Ingawa kusema nashukuru Mungu nimepata chakula mwaka huu.
At least saying, I thank God, I've got the full this particular year.
Sema hapana.
Okay, no, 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 no.
Nilipata mbegu.
I got the seed back.
Haleluya.
Hallelujah.
Pata mbegu.
I got the seed.
Sasa Mungu
Now, God
anapendezwa na mtu wa shukurani.
is pleased by one who is grateful.
Kwa kukosa shukurani
When you lack to be grateful,
ndio jua likaja Chonyi hapa.
now the hot sun came to the Chonyi land.
Mashamba yakakauka.
The farms dried up
Maana hawana shukurani hata wakajaza magala.
because they're not grateful. However, they fill the granaries.
Wanaishi maisha ya hila.
They live pretendingly, confessing failures, confessing failures.
Kukiri kutopata. Kukiri kutopata. Ndio misemo ilikuwa nikisikia hapa kwetu hapa.
That's what I used to hear in our village.
Na mtu kama huyo kutoa chake si rahisi.
And such a person giving his own is not easy.
Mtu wa hila anacho anasema sina.
One who is pretending, he has something, but he says, I don't have anything with me.
Pata mbegu, nilipata mbegu.
I've got the seed back. I just got the seed back.
Nilipata mbegu.
I've got the seed.
Mwaka huu nilipata mbegu.
Okay, this year, I've just got the seed with me.
Lengo usije ukasema hodi.
Lest you knock on his door.
Watayamaliza makaburini.
They'll finish the flour in the graves.
Fika mwezi wa pili hakuna kitu.
Come February, nothing's there.
Ni njaa tena.
It's hung again.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu namshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa maombi mazito na mengi ya baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
But we thank God of the founder because of intensive prayers of the founder father and the founder mother.
Ndio kwa wao kumjua Mungu hapa.
Through them knowing God in this area here.
Ndio leo mvua zinanyesha za kwa maombi yananyesha.
That's why today it's raining and they're harvesting.
Hata ukienda hapo Minazini,
When you go down there,
hata ukitembea hapa Minazini utaona mahindi mazito kana kwamba ni bara.
when you go down there, you'll see very heavy maize.
Hapa chini ya minazi hapa Chonyi,
Down here in the coconut farms, when you go there, you'll see very heavy maize
ukienda unaona mahindi mazito yako maana wamemrudia Mungu.
because they've returned back to God.
Wanajifunza kuacha hila.
They're learning to forsake pretense.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wanajifunza kutenda haki.
They're learning to do righteousness.
Wameacha kumwaga mahindi makaburini na unga makaburini.
They've forsaken pouring maize on the graveside and the flour on the graves.
Na hilo limeisha kweli hapa chuo, limeisha, aliko tena. Limeisha hilo la kumwaga mahindi makaburini.
That ritual is done.
Hilo limeisha kweli.
That is done. Pouring maize on the graves.
Si waliookoka, si ambao hawajaokoka, wamekataa matanga na matanga ya pili na ya kwanza wamekataa.
Not those who are saved, those who are not saved, they've rejected memorial service, all of them.
Hata wale ambao hawajaokoka wana neno wanaita ufariji.
Even those who are not saved, they call it consolation.
Sisi hatuna matanga hapa, tuna ufariji.
We don't have any funeral here anymore. We're just comforting.
Wakishazika wanasema kesho ni ufariji.
After burying the body, they say tomorrow we are comforting the whole.
Sasa ni matanga wanayafanya kwa njia nyingine.
Now they do it in another way.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho ni ufariji.
Tomorrow we are consoling the family.
Haya, kila mmoja aende
Now everybody to go back.
watapika michele lakini haitiwi chumvi.
They'll cook the rice but no salt in. Right?
Mbona hamkuweka chumvi mchele? Mchele kama haitiwi chumvi.
Why didn't you add the salt? No, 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 no.
Maana ni ya ufariji.
Because it's meant for consolation here.
Acha.
Okay.
Mimi nawaambia leteni chumvi niweke mimi.
I tell them, you bring the salt, I put my food here.
Haiwekwi, haiwekwi. Leteni chumvi nikule.
No, we don't. You bring me the salt here.
Chakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa chakula.
Food for the stomach and the stomach for the food.
Mimi juzi nikakataa kule kwa mama.
That's the other day I refused.
Oh, fariji nini? Mwambia vile tumekula chakula wageni tumepikia, hiyo tayari, hiyo imetosha, hakuna cha kufariji.
And I told them how we've eaten food. We've cooked the food for the visitor. That is enough for everything.
Na kesho tuchinje, chinje nini?
What about tomorrow? Are we not slaughtering? Slaughter what?
Hakuna.
Nothing like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mwataka chakula tutapika tule, maana kesho tuko hapa.
If you want food, we'll cook and eat. It's okay.
Lakini kwamba sijui ni nini nini, hakuna.
But I don't know some rituals, nothing like that.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ibada lakini wameweka humu humu.
These are service intruded in.
Tupika chakula maana tuko hapo.
We cook food because we are here.
Hatujaondoka.
We've not left yet.
Lazima tupike tule.
We must cook and eat.
Lakini kwamba hii haitiwi chumvi, hiyo nayo inatoka wapi?
But now some rituals performed in there from where?
Na chumvi iko hapa tele hapa.
And the salt is here in plenty.
Hila.
Pretense.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaishi maisha ya hila, kula hata visivyofaa, maana wataka maendeleo ya haraka, hila hiyo.
You live pretendingly, eating what's not right for you to eat, because you want the development to come to you straight away. That's pretense.
Amen.
Amen.
Kule kumngojea Bwana afanye mlango kwa wakati wake,
Waiting for the Lord to make a way in his time.
basi utazuia mema mengi,
So it'll hinder so many good things on your way.
maana unaishi maisha ya hila ya kujitakia.
Because you're living pretendingly, wishing for yourself.
Ndio mimi nikaishi maisha ya hila, nilipata magonjwa mimi,
That's why I live pretending. So many diseases came upon me.
na mwenzangu haugui, yeye ni mzima mwenyewe.
And my brother was not suffering, very much okay.
Maana yeye jambo kama limemchosha anasema tayari wazi, anaonekana ni mjeuri, lakini amesema kweli.
Because when he's tired, he'll speak openly, I'm tired. They'll think maybe it's rude, but he said the truth.
Na ni heri mtu wa kusema kweli kuliko mnyamazifu.
It's better one who says the truth than an introvert.
Mtu wa kunyamaza, mtu anasema ana akili nyingi mwana yule, uongo mtupu.
An introvert type of a person, one will say this child is very bright. I got quiet kids, they have a lot of hidden evil.
Watoto wasiozungumza wana mabaya mengi sana. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio kilichoniokoa mimi nilipokuja hapa,
That's what saved me when I came here.
ndio nikawa hapa naishi maisha ya hila na missionary baba yetu wa ndoa.
I was here living pretendingly before missionary.
Niko hapa lakini nachukia jinsi anavyoonya watu.
I'm right here, but hating how he's warning people.
Lakini ukinipatia kazi ya Mungu nitaifanya kwa bidii yote, lakini ndani nimejaa manunguniko.
But should you give me some work to do here, I'll do very well. But in me, I'm full of murmuring.
Ile laana hiyo ya kule kwetu ikaja hapa.
The curse from our home followed me right here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa mafundisho haya ndio nikaokolewa.
By these teachings, I was saved.
Rimba, mbona upati baraka?
Remember, why don't you get blessings?
Uko katikati ya wandugu wamebarikiwa, wewe walia njaa.
You are in the midst of brethren who are blessed. You are crying of hunger.
Maana hata kule kumwendea jirani mwambie mimi missionary, siku moja baba akanambia, wewe umeanza maisha ya ndoa na uko katikati ya wandugu ambao wamebarikiwa.
Because at least going to the neighbor and telling him, for me, one day missionary told me, you've started life in marriage and you are in the midst of brethren who are blessed.
Kimya hiki ni nini? Kimya hiki,
This quietness for what?
kimya hiki ni cha nini?
This quietness for what?
Kusema mimi nimeshindwa na hili si rahisi.
Saying I've been overcome by this, I can't say that.
Naishi maisha ya hila, sitaki kujulikana na manyonge, sitaki kujulikana na upungufu.
I live pretending. I don't want to be known I have infirmities with me. I don't want to be known that I'm lacking.
Akaniambia wewe umeunganishwa na ndugu wenye nguvu, lakini mbona kushindwa kwako husemi?
He told me, you have brethren who are strong. But why don't you share your failures?
Mchonyi wa nani?
A Chonyi man from where?
Mchonyi wa nani?
A Chonyi man from where?
Hata ameomba shati aende kusalimia mkwewe, hayo anayazungumza,
You just borrow a shirt, go greet your in-laws. What will speak there?
tadhani kuna kuja jitu zito,
You think maybe a giant is coming to that homestead.
na hata hiyo pombe amenunuliwa na jirani.
The liquor maybe the neighbor bought for him.
Kiburi.
Pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakiona ndugu amefanikiwa, watakuinua na ni hila tupu.
When they see a brother having prospered, they'll uplift you, pretense in.
Hapa mtaani hakuna mwanaume, ni wewe, ni wewe.
In a village, no other man, it's only you, the man only in the village.
Twende.
Let's go, man.
Lengo wanunulie pombe,
That you buy them liquor,
alafu wanakusengenya huko nyuma,
then they gossip behind there, you know.
tumemkula,
We've spent his money.
tumemkula.
We've spent his money.
Basi ukifilisika, alijifanya hati anazo.
So once you get to bankruptcy, that is it. He pretended he had money. What is it?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kazi hapa kwetu.
That is what is happening in our village here.
Una mema watakuandama.
When you have good things, they'll pursue you.
Wewe ndiwe mwanaume.
You are the only man.
Mwanaume ni wewe.
You are the only man.
Tunasema
Then they mock you behind there, upon you. Right? You are no other man like you, no.
hakuna mwanaume hapa.
Mocking you.
Wewe ni wewe.
Woe unto you. You are the man.
Twende.
Let's go, man.
Wanakupeleka kule kwa
They'll take you to their center.
wanawaambia ninyi nyote ni wanawake, mwanaume ndiye huyu.
They'll tell everybody, you are all women.
Ndio.
This is the only man here.
Lete kreti 5 hapa kila mmoja.
Bring 5 crates here, everybody, one.
Kazi ikifilisika.
Once you're bankrupt, mocking you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maisha hayo yakafanya miji ifilisike hapa, mikorosho, michenza, minazi tu ndio inajaribu.
That life made the homes to be very poor in this village. The tangerines, it's only the coconut still growing right now.
Lakini nchi hii ilikuwa tajiri, nchi ya Chonyi.
But this area,
Nchi ya Chonyi ilikuwa tajiri.
Chonyi land was so rich.
Machungwa, mihogo, mikorosho, machenza, kila aina ya mmea ulikuwa hapa.
Oranges, cassava, cashew nuts, and tangerines, all kind of crops.
Lakini maisha ya hila.
But pretendingly in life, you'll see one coming
Tunaona mtu anakuja anamwambia mkeo, mkwe, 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 Ni kama anamheshimu, kumbe rafiki yake, mkwe mtezangu.
and tells the in-law, in-law, As if he honors him. Yet a friend.
Hata wewe unaona Haleluya.
You think maybe, hallelujah.
Mkwe wangu huyu mwanao nitamuoa huyu,
In-law, my in-law here. Your child here, I'll marry.
na si mwana, ni yeye mwenyewe.
And not the child, but herself.
Sema mwanangu huyu ni mcha wangu.
This is my wife here, your daughter here.
Ndio magonjwa yako hapo, utaona watu wanatembea viuno viko hivi.
That's why you see diseases around here, people walking, bending one side.
Vitakosaje kukomboka kuenda kombo na mnafanya maovu?
How will you fail walking, bending, yet you're committing evil?
Ndio tumeokolewa, tuache hayo, tutende haki.
That's what we've been saved. We forsake that and do righteousness.
Haya mwarudi kuyafanya hayo ndani ya kanisa tena.
Now you are repeating this in church again.
Mtakosaje magonjwa ambayo yatawatatiza huko na huko?
How will you miss the diseases that will bother you in life?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio anasema Mungu
That's why God says,
ageukaye tena kurudi kwa njia zake za kwanza,
one turning back to his first crooked ways, God will count him together with the evil workers and the heathens.
Mungu atamweza pamoja na mataifa na wasio watu. Haleluya.
Hallelujah.
Afanyaje kazi Mungu katikati ya watu wenye hila?
How will God work in the midst of those who are pretending?
Wanaishi kana kwamba wanapendana na hawapendani.
They live as if they love one another, yet they don't.
Wanakaa kama wenye amani na hawana amani.
They live as if they have peace, yet they don't have peace with you.
Hiyo si haki.
That's not righteousness.
Mungu atafanya kazi na wewe, mtu wa hila?
How will God work with you? One who is a pretender.
Haleluya.
Hallelujah.
Watakaje Mungu afanye kazi kwako?
How do you want God to work with you?
Na unaishi na chuki, kana kwamba wapenda ndugu na upendi ndugu.
And you are living with hatred. As if you love a brother, yet you don't love him.
Tena watarajia baraka na mema yatoke wapi?
Again, you expect blessings and good things to come from where?
Tusomee tena hapo.
Read for us again the same.
Ndio ukitaka Mungu wamwanzilisha afanye kazi, jifunze kutenda haki.
If you want God of the founder to work, learn to do righteousness.
Hata kwa uchache wako tenda haki.
Even with the little you have, do righteousness.
Usiishi maisha ile na jirani yako.
Don't live pretendingly to your neighbor.
Upata nusu mkate, mwambie jirani shika na wewe.
When you get half loaf of bread, give to the neighbor at least.
Silesi mbili hizo angaa nawe patie mtoto.
2 slices stew to there. Give to your child.
Kesho utaona milango mikubwa inafanyika.
Tomorrow you'll see great doors opening for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona Mungu anafanya mlango.
You'll see God making a way forward.
Utakao unawaza kitu chema,
You'll say, desiring good thing, you'll see God answering.
utaona Mungu anajibu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu wewe wajizoeza kutenda haki wengine, wewe nawe Mungu nawe kutarajia kwako kutakuwa furaha.
Because you're learning to do righteousness to other people, you too, your hope will be gladness.
Tena utapata vyako kwa njia ya haki, si ya hila.
And you'll get your own in a very legitimate way, not pretending.
Unaweza kuona mitambo ya gharama na meza za gharama kama hizi, lakini ni kwa njia ya hila umevipata.
You can see very, very costly tables like this one's here, but through a crooked way that you found it.
Haleluya.
Hallelujah.
Uligeuza haki kwa faida zako,
You've done for your own benefit and interest. They'll never benefit you tomorrow.
havitakufaa kesho. Lakini ukajizoeza haki,
But should you learn righteousness?
ule kilicho chako na utendee mwingine haki.
You eat what belongs to you and do right to other person.
Hata ukiwaza na waza kitu chema gani, Mungu anaona.
Have you desire something good, God will give you away.
Maana Mungu anasema mimi najua mnayoyataka kabla hamjaomba.
Because God says, I know your request before you conduct prayers.
Ninyi utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni,
You seek first the kingdom of heaven,
na hayo mtakayo Baba atawatimizia.
and all you request, the Lord will fulfill for you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mithali 11:6.
Proverbs 11:6.
Je, wewe unajifunza haki?
Are you learning to do righteousness?
Mimi siku moja na mizigo ya karo,
One day I had a burden of school fees,
na mchungaji amehubiri hapa, nyumba ya mama mwanzilishi house yataka kujengwa na imesimama.
and the servant of God preached here. Mwanzilishi house had stopped. They wanted to continue constructing.
Nina 6,000 na watoto ni watatu shuleni.
I had 6,000, the children are 3 in school.
6,000 na watoto ni watatu shuleni.
6,000, I had 3 boys in school.
Shule ya sekondari, na shule ni wiki ijayo inafunguliwa.
Secondary school. And it was 1 week after the schools to be open.
Nimezificha hizo, lengo shule ikifunguliwa niende nikamlilie mwalimu mkuu.
I had hidden the money. When the schools open, I go and plead with the head, the principal of the school.
Haleluya.
Hallelujah.
Akahubiri hapa, kila mmoja aende nyumbani alete pesa.
He preached right here. Everybody to go home and bring money.
Sitaki mashauri leo hapa.
I don't want counseling around here today.
Go home.
You go home.
Watu wakatoka wakaenda wakapotea.
Okay. People left and disappeared in this compound.
Mimi nami nikapotea.
I also disappeared. Right?
Nikasikia inaotwa ile 6,000.
I felt my saving is pointed in my heart.
Nikamwambia mama watoto, mimi nachukua hii napelekea mchungaji.
I told my wife, I'm taking this money to the man of God.
Akasema peleka.
She said, you take the money.
Aliyetupa watoto ni nani? Si ni Mungu.
It's God who gave us the children.
Watakaa nyumbani na wakae.
Whether they'll stay at home, let them stay.
Nikaja pale kwa ofisi pale.
I came to the office right here.
Nikichache kweli ndio tumaini langu.
Little with me, I Depended on the money, yet I was unable to do righteousness.
Kumbe nimejaliwa kutenda haki. Matumaini yangu ni kupata karo,
My hope is getting the school fees, the children to go to school.
watoto wasome. Nikaja na bahasha yangu, Rimba unasemaje?
I came with my envelope. Rimba, what's wrong with you?
Maana yeye amezoea vilio yeye.
Because he is used to cries.
Akisema hodi kuna mtu atakukuona mchungaji, anajua ni tabu ameniletea tayari.
When anyone is knocking, he knows very well people have come to share their problems unto me.
Watu wasiojiweza kutenda haki.
People who don't learn to do righteousness.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Right?
Nikawa si umesema tulete pesa eh.
You said we bring money, yes.
Haya, mimi nina kitu kidogo nilikuwa nimekuletea.
Now I have something little with me I brought for you.
Bring here later.
He said, later, later.
Namwambia ni 6,000 tu hizi.
I tell him only 6,000 with me here.
Haya, ndio ilikuwa ni karo hiyo nipeleke.
Now, that was the school fees.
Akasema go.
He said, Nenda.
Akanambia go away.
He told me, ondoka, ondoka.
Haya, nikasikia amani kule moyoni.
Right. I felt the peace in my heart.
Nikajua ataniombea.
I knew he'll pray for me after.
Kumbe nimetenda haki.
Yet I done righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tarajia kwangu watoto kwenda shule hakukupotea.
My hope, them going to school, never perished.
Jumatatu yake akanituma Mombasa.
The following Monday, he sent me to Mombasa.
Sijui ilikuwa nimetuma kwenda kuangalia vifaa gani.
I was sent to check on some materials,
Na nina simu yangu nimenunuliwa kama over kwa ajili ya mawasiliano ya kazi hapa.
and I had my phone, such a big phone, because of the work and the communications.
Simu za rununu ndo zimeanza kutokezea sasa.
Now the phones were developed that time.
Haya, nimefika Kokotoni pale.
Down in Kokotoni,
Hata ni kibanda hasara ya juu.
it was the upper Kibandasara.
Simu inalia ngere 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 ngere.
Then a phone was ringing.
Naangalia.
Okay.
Matumaini yangu ni watoto waende shule.
I expected my children to go to school.
Lakini hapa sikutenda hila.
But right here, I never pretended.
Bwana alivyoniagiza nimetimiza.
How the Lord commanded me, I fulfilled.
Sikutenda kwa hila.
I never did that pretendingly.
Nikasema wacha nipeleke elifu zingine zibaki.
I said, let me take this and some to remain.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mama anatoka kwa Eldoret.
One mother from very far in Eldoret.
Nina miaka sijaenda Eldoret mpaka leo.
So many years before I went to Eldoret.
Ni nini?
What is it?
Wewe ni mama gani? Akataja jina nikamkumbuka.
Who are you? She mentioned the name, then I remembered.
Walinishughulikia nikaoa, wakaniletea mabedi shiti.
They attended to me. I married. They brought me the bed sheets.
Sasa ni miaka mingi.
Now, so many years after.
Anasema najua wajukuu wanasoma saa hii, anasema wanasoma eh.
She says, I know the grandchildren are in school right now, okay?
Sasa mimi nimeretire kazi na nimepata marupurupu yangu.
Now, I've retired from my work, and I've got some dues with me here.
Nilikuwa nataka kukuunga mkono na karo kidogo. Oh.
I wanted to help you pay school fees, right?
Akamwambia, ni sawa mama, karibu.
I told her, it's okay, Mama, welcome.
Simu yako hii ina M-Pesa? Namwambia iko nayo.
Do you have the M-Pesa? Yes, I have it.
Mara gari imepanda imefika Kokotoni pale, hata inateremka uwanja wa ndege.
Then Kokotoni down to Uwanja wa Ndege.
Hata vile inateremka hiyo kibanda hasara ya chini inapanda Kokotoni.
Up from Lower Kibandasara to Kokotoni, a message popped on my phone.
Ngele message imekuja. Nikiangalia watu wanasema K ni 1,000.
Checking on the message,
20K zimeingia.
20,000 was sent unto me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio gari yateremka Somali iende uwanja wa ndege.
Now the vehicle was down Somaliland.
Na karibu nimwambie dereva, simamisha gari, simamisha gari.
I almost told the driver to stop the car because the joy I had in that time.
Maana ile furaha nilionayo 20K.
20,000. Really?
Matumaini yangu ya kupata karo imetimia.
My expectation to get the school fees has come to pass.
Lakini hapa nimewezeshwa kutenda haki.
But I was unable to do righteousness somewhere.
Mungu amenitia nguvu.
God has strengthened me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi
So
nikasema hapana, wacha niende Mombasa alafu nirudi.
I said, no, let me go to Mombasa. Then I'll come back later.
Kaenda nikarudi.
I went and came back.
Nikazitoa hizo pesa tena nikamletea tena.
I withdrew the money. Then I brought to the man of God again.
Nikaweka miguuni kwake.
I put on his feet, take, what is it?
Shika. Ni nini? Bahasha imenona.
An envelope so huge.
Namwambia hii ni pesa nimetumaniwa na mama fulani, anamfahamu sana maana.
I tell him this money has been sent unto me by one mother. He knew her very well.
Siku moja mimi nilikuwa nimetumwa Eldoret na mchungaji ametuma maji mazuri, akaja akanitembelea siku moja hapo Eldoret.
One day I was sent to Eldoret, and the man of God was sent to Majimazuri. He came and visited me one day in Eldoret.
Akamwambia karibu mzee.
I told him, welcome.
Haya, akaja akashinda hapo mpaka jioni, alafu akarudi.
He came and stayed there till evening. Then he went back.
Amen.
Amen.
Akanipata tumbo lilikuwa limechafuka.
He found me, my stomach was upset.
Nikafanya mashauri kwake, akaniombea.
He prayed for me
Hata nikasema Mungu ndiye amemleta mzee huyu.
till I said, God has brought this man here.
Basi tukazungumza mengi hapo.
So we talked a lot there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu akarudi.
Then he went back.
Huyo mama anamfahamu huyo mama.
He knew that mother very well. Then he took the money.
Akazichukua. Nami niko tayari, akasema hapana, wacha tuongeze kwa nyumba ya.
I was very ready for him to say, we are taking the money again.
Akaniangalia.
He looked at me.
Alafu akasema ya shika sasa.
Then he said, okay, fine, take your money.
Haya ndo kalipe karo.
Go pay school fees.
Kesho wewe ndo kalipe.
Tomorrow, go pay school fees.
Amen.
Amen.
Nikaenda hapo Ngala Memorial.
I went to Ngala Memorial Secondary School.
Watoto ni watatu.
3 boys in school.
Mwalimu mkuu aliniheshimu sana.
The principal really honored me from that day.
Nilimwambia usifukuze mwanangu.
I told him, don't chase my children out of school.
Fukuze mwanangu na siku moja.
Don't chase my children out of school, even once.
Nipatacho nitaleta.
Whatever I'll get, I'll bring here.
Na huo ukawa ni mlango umefunguka wa kusomesha watoto.
And that was a door open to school my children.
Milango ikafunguka, milango ikafunguka na ikafunguka na ikafunguka kutoka siku hiyo.
The gates open. The gates open and open and open more and more.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja nikapata ng'ombe ya maziwa, tulikuwa tunakamua.
I got a cow, we started milking.
Kutoka siku hiyo milango ilifunguka.
From that day, the gates opened.
Mungu alinijalia kutotenda kwa hila.
God enabled me not to do something pretending.
Vile alivyoniagiza nikatimiza hivyo.
How he commanded me, I fulfill exactly how he commanded.
Kwa hivyo Mungu wetu anatupenda. Tusomee hapo tena.
So our God loves us.
11:6.
11:6 Proverbs.
Haki yao wenye haki itawaokoa, bali wafanyao fitina watanaswa kwa hila yao wenyewe.
The righteousness of the upright shall deliver them, but transgressors shall be taken in their own naughtiness.
Haki yao wenye haki itawaokoa.
The righteousness of the upright shall deliver them.
Haki yao wenye haki itawaokoa.
The righteousness of the upright shall deliver them.
Haki yao wenye haki itawaokoa.
The righteousness of the righteous shall deliver them.
Haki yao wenye haki itawaokoa.
The righteousness of the upright shall deliver them.
Hata kama una maisha manyonge, jifunze kutenda haki.
However destitute you are, do righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu hatakuacha. Mungu anapendezwa na wenye haki.
God won't forsake you. He is pleased by the righteous.
Mama mmoja ni mjane, mume amekufa, ameacha madeni, lakini hawajui haki.
One mother, a widow. The husband died and left debts, but they never knew righteousness.
Akamuona Elisha mtu wa Mungu.
She saw Elisha, the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu, mume wangu wajua alikuwa pastor,
Man of God, you know my husband was a preacher, okay.
Ameacha madeni.
He has left debts.
Na we nao dai wamekuja wachukue wanangu.
And the credits that have come for my children.
Sasa nikufanyeje?
What should I do for you now?
Una kitu gani nyumbani mwako?
What do you have in your home?
Sina kitu.
I don't have anything with me.
Sina kitu.
I don't have anything with me.
Sina kitu.
I don't have anything with me.
Unaweza kuwa na lugha hiyo ndugu dada, kila saa sina kitu.
You can have that language as a brother or sister.
Wataka watu saa yote wakuhurumia, havitakuokoa, lakini jifunze kutenda haki.
You want people to be sympathetic and they'll never save you. But learn to do righteousness.
Wewe nawe mwingine aseme asante.
One at least to thank you.
Anasema wenye haki kutarajia kwao kutakuwa furaha.
He says, the righteous, the expectation of the righteous shall be gladness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutakuwa furaha.
Shall be gladness.
Jana usiku nilipigiwa simu na mwana mmoja wa brother yangu huko Shimba huko.
Yesterday at night, one called me, my brother's child called me,
Kasichana kadogo lakini kaona watoto.
a young girl with kids.
Sema tuna watoto wetu hapa, mmoja alienda standard 8, ana join 6, sijui junior, na mwingine anaenda amemaliza 8.
She says, we have our children. One went to standard 8. She's joining this standard, I don't know, junior secondary. And one has finished up standard 8.
Tumetafuta kila kitu lakini tuna upungufu.
We are lacking something here.
Hasa nao tunaomba utukopeshe, maana tuna pesa zetu.
Okay. So we ask you to lend us something because
Ilikuwa mpaka wiki ijayo.
till next week.
Mwataka pesa ngapi ninyi?
Okay.
Maana saa hii hali ni ngumu.
So how much do you want? Because right now things are not okay.
Alipotaja ni kitu kidogo, na nikiangalia kwa simu kiko.
When she mentioned something little, on my phone I had something little with me. Right.
Nilifikiria anataja maelfu, kumbe ni shilingi hizi.
So
Nikamwambia wacha nitafute.
I told her, let me seek the money.
Haya, wamesema wataregesha kesho
Okay. They said they'll bring back the money.
wakipata wiki ijayo.
When they get the money next week, they'll refund you.
Haya, nikamtumania.
Now I sent her the money.
Mungu akubariki sana baba mdogo, akubariki sana.
May God bless you so much and bless you so much.
Wiki ijayo tukifanikiwa tutakuregeshea.
Next week, when I prosper, I'll refund you.
Nikawaambia
I told them, no.
mimi nami nimeunga mkono wazukulu wasome.
I've also joined the grandchildren to go to school.
Mungu akubariki sana sana.
May God bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Na almost mkawa hamna kitu, amezimaliza.
On my phone, I didn't have much money.
Sasa kumaliza masaa mawili, mara kidogo nikaona message ngwengele.
Within some hours, I saw a message popping again on my phone.
Ni nini?
What is it?
Ndugu anasema, na ni ndugu yuko huko Nanyuki.
Our brother says, and they're very far from Nanyuki.
Sasa roho yake sijui. Anasema mimi ni nini?
I don't know, I'm not used to him. What is it?
Ah, hiyo kitu kidogo
That's something little for you.
tumekusaidia, ili ni fee ya wajukuu.
We've helped you the school fees for the grandchildren.
Hajui mimi na mjukuu nasomesha.
He doesn't know I have a grandchild, maybe in schooling.
Hata wajukuu wangu hawajakuwa na kufika kwenda shule.
My grandchildren have not gone to school.
Lakini anasema hiyo mimi na familia yangu tumesikia tukusaidie fee ya wajukuu.
But he said, that money, I with my family, we felt like to help you school fees for the grandchildren. Okay?
Nikamwambia mama, angalia Mungu vile alivyo.
I told my wife, you see how God is working.
Nilisali moja tu nimesaidia tu mtoto yule.
It's only within 1 hour already it has been refunded.
Hai.
Right?
Huyu naye ameguswa
That person was touched
anisaidie
to help me
cha kusomesha wajukuu.
to school my grandchildren.
Waona Mungu alivyo mkuu hivi.
You see how mighty God is.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitenda haki, matumaini yako nayo Mungu hayatakuwa tupu.
When you do righteousness, your expectations won't perish.
Nikapata fee ya wajukuu,
I got the school fees for my grandchildren. Okay?
ikaregeshwa tayari fee ya wajukuu. Amen.
Amen.
Jifunzeni kutenda haki.
Learn to do righteousness.
Mtaja huu uchungu na vita moyoni na vita na kuumana.
You'll get to bitterness and fighting in your hearts.
Jifunze kutenda haki.
Learn to do righteousness.
Ukatae maisha ya hila.
Reject to live pretendingly.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Mungu wetu hana upendeleo.
Our God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ile kitu kidogo nilikuwa nimetoa ikawa ni mara mbili ya hiyo nimeregeshewa vitu.
And the little I had given was twice what was refunded unto me.
Hai. Mara mbili, 2 times.
2 times.
Hai.
Okay.
Amen.
Amen.
Acha nikasema kweli Mungu yuko.
I said, truly God is omnipresent here.
Alijua ana wajukuu huyu, kwani anajua ana wajukuu? Hajui.
Does he know I have grandchildren? He doesn't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajui nina wajukuu.
He doesn't know I have grandchildren.
Lakini Mungu amemwambia kwa sababu,
But God has told him because,
haleluya, ukitakia mwingine mema na wewe nawe Mungu anakutakia mema.
hallelujah, when you wish someone else good, you too, God will wish you good.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mjifunze kutenda haki.
That's why learn to do righteousness.
Maisha ya hila hayafai mtu.
Living pretendingly, it will never be worth it too.
Ndio nawaambia saa hii watoto wetu hawa wana dhambi nyingi.
That's why I tell you, our children right now have so many sins.
Vijana wetu hawa na wasichana hawa
Our boys and our girls,
wanatia mizigo mengi wengi wengi.
they are burdening their parents a lot.
Ndio utaona wamepata kazi ni tabu.
When they get employment, it's full of problems.
Oh, nimepata kazi, tajiri halipi pesa.
I don't know, I've got the job. The boss is not paying me.
Hata wamezipata navyo pena ni tabu hivyo hivyo.
When they get the money, full of problems again.
Wanayowaza kufanya maendeleo hawawezi, maana wameishi maisha ya hila mbele za wazazi.
They think of development, they can't work out because they've lived pretendingly before their parents.
Baba, huku kuna pesa hizi zatakikana, mzazi afanyeje?
The father, this money is needed. What will the parent do?
Kumbe zinaenda kwa betting.
Yet the money is going to the betting.
Kuna michezo inaitwa betting.
There's a game called betting.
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 Hallelujah.
Hallelujah.
Ni michezo lakini inatia wazazi mizigo mikubwa sana.
There's a game, but it's burdening so many parents.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo umepata kazi, ulitia deni mzazi, deni ambalo hangeingia kwalo, kwa uongo wako, kwa faida zako, ukaacha baba malengo yake yasitimie, jambo lake la maana lisifanyike.
Today you get the job. You got your parent to debt. The debt you would not have got to because of your lies, because of your interest. Your father's plans never came to pass. His plan never developed.
Leo wewe utapata kazi, una pesa kweli unazipata, lakini utaona kila unavyowaza kulenga kwa maendeleo haiwezekani.
Today you get the job, you get the money, but all your planning will never come to pass.
Kunatokea mambo chipukizi yanaharibu mpango yako.
Things will come and shut it down.
Maana kwa hila yako ulimfanya baba au mama malengo yake yasitimie kwa uongo wako.
Because through your guidance, you made your father or your mother his plans not to come and pass because of your lies.
Ndio mpaka utengeneze maneno haya, utengeneze hila zako hizi hizi, ndipo uone kufanikiwa.
That's why it's until you amend this matter here, amend your pretense here. That's when you'll see the prosperity in your way.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa na bidii kubwa yenyewe kabisa, lakini mbona bidii ya baba au ya mama uliifanya isifanikiwe kwa hila zako?
You may be hardworking, but what your father's, your mother's diligence, you broke it down because of your pretense.
Amen.
Amen.
Ndio utaona ni wajanja wako mle hata wanaimba imongovo ngovo, plus plus zao hazikamiliki.
That's why you see them so cunning around here. They are singing there's power in wonderful power. Their plans don't come to be power in wonderful in the blood of Jesus.
Ngovo ya ajabu damu.
Lakini mambo hayaingiliani.
But things are not connected.
Maana ulifanya baba na mama mambo yao yasiingiliane kwa uongo wako.
Because you broke your parents' plans because of your lies.
Plus plus zao zisiingiliane.
Their plans not to be connected.
Maana akitaka kufanya plus plus mtoto amedai.
Because when they want to make some development, you are demanding from.
Akisanyasanya angaa afanye jambo lake mwana, haya simu ndio hiyo.
When he keeps some money, you are calling him to borrow some money.
Na sasa yeye afanyeje na unayajua wewe?
Now, what will he do? Yet you know what you're planning wherever you are.
Amen.
Amen.
Ndio ukiona Roho ananena maneno, sikilizeni mtafakari.
When you see the Spirit talking, you meditate.
Mungu anatuwekea uzima na amani na kufaulu.
God wishes us peace, success, and prosperity.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Amen.
Amen.
Neno hila.
The word pretense.
Kwa hivyo mimi napenda kusikiza sana.
So, I really love hearing.
Ndio pastor nilimwangalia nikamsikiza.
That's why I listened to a preacher yesterday.
Mimi nikapokea mimi.
Then I received.
Nimeshinda kutafakari hiyo na kuirudia hiyo injili kuisikiza zaidi.
After the whole day thinking deeper and repeating the gospel again.
Mimi husikiliza sana.
I normally listen to the gospel.
Naweza kuwa hata nichelewe kulala na nimefungua simu yangu nasikiliza tu neno la Mungu.
I can get late to sleep, but I'm listening to the gospel.
Alafu naomba Mungu niokoe unisamehe.
Then I pray to God, save me and forgive me.
Pengine wewe ukisikiliza waiacha hapa hapa.
Maybe you listen and leave it right here.
Huwa mimi nairudia sana.
I normally go and repeat again because the Bible says, whosoever will meditate the word shall be saved.
Maana Biblia inasema atakaye tafakari neno ataokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Ataokoka.
Shall be saved.
Uliishi maisha gani ya hila mbele za baba na mama?
Where did you pretend before your parents?
Ukiwa msichana, ukiwa mvulana.
As a girl or a boy?
Haleluya.
Hallelujah.
Kujifanya.
Pretending.
Basi.
That is it.
Ndio leo waweza kuwa na maisha magumu hata katika ndoa yako.
That's why today you can have so many, even in your marriage, go back.
Rudi nyuma. Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Jesus came to save human beings from their sins.
Na ukikubali Mungu atakuokoa na maisha hayo ya hila, na ujifunze kutenda haki.
And once you accept, God will save you from that life. Then you learn to do righteousness.
Na Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
And God says, my righteous will live by faith.
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
My righteous will live by faith.
Lakini akisitasita, roho yangu haina radhi na yeye.
But when he hesitates, my soul is not at pleasure with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
That is it.
Amen.
Amen. Yeah.
Kwa hivyo tuko.
So we are just here. We are here.
Haleluya. Ndio nimesema mtahubiri.
Hallelujah. That's why I've said you'll all preach.
Daudi aliambiwa wapeleke mtoni.
David was told, take them to the river.
Wapeleke mtoni, wapeleke mtoni.
Take them to the river.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapeleke mtoni wakunywe maji.
Take them to the river to take water.
Utaona wengine ndio wanaweka bunduki huko kabisa.
You will see some putting down their arms and some are drinking the water but holding their weapons and the guns.
Wengine wanakunywa huko wameshikilia hivi. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio niliwaambia mwaka huu Mungu ana makubwa anaendelea kufanya, anafanya.
I tell you this year, God will work exploits.
Hata kwako ulioyaomba, msiwe watu wa kukata tamaa.
Toyota, whatever you prayed, don't be people who despair.
Mama mmoja aliita, unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
One mother called, have mercy upon me, Jesus, son of David.
Yesu akanyamaza.
Jesus was quiet.
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi. Yesu akanyamaza.
Have mercy upon me, Jesus, son of David. He was quiet.
Unirehemu Yesu mwana wa Daudi, akanyamaza.
Have mercy upon me. He was quiet.
Hata wanafunzi wakasema muache, anapiga kelele nyuma yetu, muache.
The disciples said, leave her. She's noisy behind us. Leave her.
Yesu akawaambia, ninyi, mimi sikuja ile kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Jesus told them, for you, I never came but for the lost sheep in the house of Israel.
Mwanaambia nimwache kwa nini?
You tell me to leave her. Why?
Wangeweza kuwa na shida, uombe uone haviwi, uombe uone haviwi, lakini ukasimama kumngoja yeye, utaona kesho umepata.
You can have a problem praying, nothing happens. You pray, nothing happens. But should you stand waiting for him, you will see them coming tomorrow.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. That is it.
Kuna kuomba na kunyamaziwa.
There's praying and being silenced too.
Si kwamba Yesu amekukataa,
It doesn't mean Jesus has denied you or rejected you, but he's looking at you.
lakini anakuangalia. Je, umemini business kutaka mimi nije kwa shida yako nikuokoe nayo?
Are you really serious that I come to a problem and save you from?
Akuone japokuwa huna jibu, lakini umesimama hapo hapo.
To see you though no answer, but you're standing right there.
Umesimama hapo kumuita yeye.
You are standing calling upon him.
Umesimama hapo kumuita yeye.
Standing calling upon him.
Umesimama hapo kumungoja yeye.
Standing waiting for him.
Umesimama hapo kumungoja yeye.
Standing waiting for him still.
Atakutokelezea.
He'll appear unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi, Mungu amwanzilisha awatimizie hao haja za mioyo yao.
So when you go for prayers, may God of the Father fulfill for them their heart desires.
Amen.
Amen.
Awatimizie haja za mioyo yao.
Let him fulfill their heart desires.
Maana wameleta barua zao, matumaini yao yako kwao, kwa Mungu na kwetu sisi hapa.
They trust in God and us too.
Wameamini tukiomba Bwana atafanya.
They believe when we pray, the Lord will do something.
Tumuombeni Mungu wetu, wote walioleta vilio vyao, Bwana awatimizie haja za mioyo yao.
We pray to our God, all who brought their cries, the Lord to fulfill their heart desires.
Tena Mungu wetu atuokoe kizazi chetu na maisha ya hila, hasa vijana wetu na wasichana wetu, na ndio nimekuambia watoto wetu hawa huko makoleji na secondary school na kila mahali ma university, hila nyingi ziko.
Again, our God, to save our generation from pretense, especially our boys and girls. That's what I've told you, our children here, in colleges, in secondary schools, everywhere in universities,
Mungu awaokoe pamoja na sisi nao tuliotangulia.
a lot of pretense in them. God to save them. Together with us who came after, before.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanatwika mizigo wa wazazi mingi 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 mingi, mahitaji yasiyo ambayo ni mizigo kwa wazazi.
They are burdening parents with many burdens. Burdens, burdening and burdening parents.
Wazazi hawapumziki,
Parents are not resting.
na si haki.
And it's not right for them to do that.
Ndio mtaona wakimaliza masomo ni tabu.
That's why after schooling, it's problems.
Mungu awaokoe na hila huko mashuleni, wapewe hofu ya Mungu.
God to save them from pretense in schools. Be given the fear of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awaokoe vijana wetu na wasichana wetu mashuleni, ni primary, ni masekondari, ni vyuoni, ni makoleji.
God to save our boys and our girls in schools, primary schools, be it in secondary schools, in colleges, universities.
Bwana waokoe na hila,
The Lord to save them from pretense.
kila lisilofaa, kila lisilofaa, kila jambo lisilofaa Bwana litangue.
The Lord to save us from all not worthy. All not worthy. Everything not worth the Lord to destroy.
Lolote ile ambalo si la kufaa, si la amani, Bwana atuokoe nayo.
All not good. That doesn't bring peace. The Lord to save us from.
Bwana Mungu atuokoe nayo.
The Lord God to save us from.
Maombi hayo tulioachiwa na baba mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu ndio amefanya tumekuwa na mkutano wa amani, hata tumetawanyika kwa amani kurudi mijini mwetu.
These prayers that were left for us by our Father Emmanuel Mzungu has made us to have a peaceful crusade. We've gone back to our home peacefully.
Mpaka leo ni simu za amani kila mahali, Kenya, Uganda, Tanzania na Kongo na kila dunia nzima yote.
Even today, people are still calling. Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, peace. All over the world, peace.
Simu ni za amani tupu.
Phone calls, peace and peace.
Wanaopiga kutoka Amerika ni amani, ni Saudia ni amani, ni Dubai ni amani.
Those from America, peace. Saudi Arabia, peace. Be it Dubai, peace.
Watu wanashukuru Mungu kwa mkutano huu na mafundisho yalikuweko, wanashukuru sana Mungu.
People are thanking God all over because of the crusade and the teachings they heard. They are thanking God.
Tusiache ombi hili.
We should not forsake this prayer.
Mungu atuponye na kila neno la kufaa katika kanisa lake, katika nchi yetu ya Kenya, Tanzania, Uganda na dunia nzima.
God to heal us from all not worthy. In His church, in our country, Kenya, Tanzania, Uganda, and the whole world.
Kila lisilo la kufaa Bwana alitangue, atupe amani.
All not worthy. The Lord to destroy and give us peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Atupe amani, atupe amani, atupe amani.
Give us peace. Give us peace. And give us peace.
Na waomba tupige magoti tumuombeni Mungu wetu.
I ask you, we kneel down and pray to our God.
Mungu Baba, umeona Baba tunaishi maisha ya hila. Watoto wetu wana makoleji. Bwana uwaokoe taifa la leo na maisha ya hila. Wazazi wanataka mizigo, hawapumziki na mahitaji ya familia. Ndio maana wana maisha ya taabu. Bwana walishe maisha ya taabu. Asante Baba kwa sababu Asante Baba kwa sababu Bwana. Asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa nchi. Ponya Baba taifa la leo na kuishi kwa hila mijini, mashuleni, makoleji, university, maisha ya hila. Wazazi hawana kupumzika. Baba, waponye na wazao wetu, wajalie watoto wetu hofu ya Mungu, wajalie Baba wana wetu hofu ya Mungu, hofu ya Mungu Baba, hofu ya Mungu Baba, wajalie watoto wetu hofu ya Mungu. Ee Mungu, ulisema utaokoa mtu na nyumba yake. Baba, ulisema utaokoa mtu na nyumba yake. Baba, ulisema utaokoa mtu na nyumba yake. Baba, ulisema utaokoa mtu na nyumba yake. Asante.
Geuze mawazo yao Bwana. Shetani amewafanya wawe maadui kwa Bwana, ili awaharibu wawe uzima. Maana wewe huwapinga wenye bidii. Kawaponye Baba roho yao, kawaokoe Baba, usiwe hasara kukawe kivuli, na wanaishi nao wajue heshima, nani anastahili kwa kila njia nimekuwa kikwazo mbele zako. Uokoe mawazo yao, kila lisilofaa utuokoe Baba Mungu wetu. Asante, tunakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, ninakutukuza Baba. Asante Bwana, tunakushukuru Mungu wetu, utukuzwe Baba. Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I ask you all, we stand up.
Dada mmoja
One sister
tufungie ibada tukiamini ya kwamba yote tuliyoyaomba
to close the service. Believing all that we prayed, the Lord has come to fulfill.
Bwana ametimiza. Bwana Yesu ametimiza.
The Lord Jesus fulfilled.
Bwana Yesu ametimiza.
He has fulfilled.
Tunaamini maisha ya hila kwa vijana yote wetu.
We believe living pretendingly to our boys.
Amen.
Amen.
Mungu ameokoa na atazidi kuokoa.
God has saved and He'll continue saving.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada mmoja atufungie ibada kwa.
One sister to close the prayer.
Jioni ya pekee Bwana, jioni ya ukombozi, jina lako litukuzwe Bwana. Unastahili sifa Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe Bwana. Asante mwana wa Mungu Bwana, umeweza kunena na mtumishi wako kweli Bwana. Mwanadamu amekuwa na hila tangu Bwana pale Edeni Bwana, yale ulioagiza mwanadamu hakuweza. Jina lako liinuliwe Bwana, maana unampa mtumishi wako ya kuweza kutuponya Bwana, ya kuweza kutuokoa Baba. Asante Bwana, umeondoa roho ya umasikini, roho ya umasikini Bwana, roho isiyosonga mbele Bwana ya hila. Asante Bwana kutuponya, kutuokoa na wajukuu wetu Bwana, watoto wetu, ili Bwana jina lako likaweze Bwana kutukuzwa katika maisha yetu Bwana. Asante, unaweza Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe. Pokea sifa Bwana na utukufu. Mtumishi wako Bwana simpungukie Bwana, kila mara zidishie Bwana, mwokoe na kila neno baya Bwana. Jamii ya mwanzilishi Bwana usiwapungukie Bwana, waokoe na kila neno baya, wafinike na kutuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sisi kanisa Bwana tupumue kwa amani Bwana, ukitusaidia Bwana, ukiendelea Bwana kutafakari neno lako Bwana, ili ukaweze kujidhihirisha katika maisha yetu Bwana. Asante, unaweza Bwana. Amini Bwana, umetimiza kila ombi mtumishi wako ambalo amelia kwa ajili ya watu wako Bwana, umetimiza, maana unamsikia mtumishi wako. Asante Bwana kutenda kila jambo, mahitaji ya watu wote umewapa Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, ukatufumue kwa amani, katulaze kwa amani Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naomba ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Asante Bwana.
Mungu wetu atubariki sana sote sote sote.
Amen.
Kama vile Yusufu alivyokuwa mwaminifu kwa kumuheshimu mke wake Potifa, taifa lote la Misri likainuliwa, halikupata njaa kwa usimamizi wa Yusufu.
Haki